Yoyote, iwe Dar es Salaam iwe nje ya Dar es Salaam, atakaponunua pikipiki hii basi atapata mtungi wa gesi mmoja bure. Hii yote ni kusapoti jitihada za Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha Tanzania inakwenda kutumia nishati safi na inaachana na nishati chafu. Makofi kwa Daktari Rais Samia Suluhu Hassan mwenye maono hayo. Kwa hiyo yoyote, uwe Dar es Salaam, uwe nje ya Dar es Salaam, uwe Kazuramimba, uwe Kigoma, katika mji wangu niliotoka hivi karibuni, unaruhusiwa kununua TVS na unauliza, sema nipeni mtungi wa gesi na utapewa. Mimi official leo balozi wa bidhaa hii, maanake nina ushahidi wa ubora wa bidhaa hii, ndio maana nimesimama kidete kuhakikisha kila Mtanzania ananufaika. Kwa hiyo niwaombe shime shime maafisa usafirishaji ambao zamani mlikuwa mnaita bodaboda, tumeliua hilo jina la bodaboda. Huwezi kumuita mtu bodaboda, eti unasema yule bodaboda. Ni
Wasafirishaji sasa hivi, maofisa wasafirishaji.
maafisa usafirishaji. Ukishindwa kusema maafisa, sema wadau wa usafirishaji. Kwa hiyo kokote mdau utakapoenda kuongeza chombo chako cha moto hichi, basi ukifika pale utapewa mtungi wa gesi mmoja kama zawadi ya kuingia kwenye bidhaa zetu hizi za TVS kutoka kampuni ya Car and General. Makofi kwa TVS. La mwisho, Mheshimiwa, yuko kuna kijana mmoja mapua leo anazaliwa, birthday yake. Kwa sababu najua ni mchezaji kamari mkubwa, gari kaeka kifoni, hana gari, najua hana gari.
Wa acha uongo.
Gari alishachukua.
Kweli juzi nimeona jamaa ndio.
Gari alishachukua, Billnass ndo anachukua sana. Kwa hiyo nataka nichukue.
Wewe naye mbea unatafuta ugomvi na watu.
Najua, nataka nichukue pikipiki moja nampelekea ili aweze kutumia chombo cha TVS ili asipate, ili aweze kuishi vizuri, tuweze kwenda kuchuana Kigoma vizuri.
Mpelekee pikipiki. Mpelekee pikipiki.
Kwa hiyo niwakumbushe, hizi pikipiki zina ubora kiwango kikubwa, hazina mtetemo, ni pikipiki ambazo ulaji wake wa mafuta mzuri, ni pikipiki ambazo hata ukitumia ukimpakiza mtu akishuka haizi mguu wake kufa ganzi kwa sababu hazina mtetemo. Hata comfortability yake ya kushika mskano, ile spring yake inakupa uwezo mkubwa sana wewe wa kutembea mwendo mrefu pasi na kuwa na shaka. Narudia tena la mwisho, hizi pikipiki zimekuja na warranty ya kilomita 50,000 sawa na miezi kadhaa 18, ambapo wewe utakaponunua injini yako tunakuwa tunaitazama sisi hapa, maana yake itakuwa kwenye dhamana yetu, chochote unarudisha kwetu. Hii ndio biashara ya kufanya ndugu zangu. Tunakwenda katika kipindi kigumu sana, watu wana move kwa haraka, wanatembea sana. Hiki ndio chombo cha kutumia. Sasa nafikiri nichukue nafasi hii nimkaribishe mdogo wangu, kijana wangu ambaye tayari nimejaribu kumpa riski.
Samahani sana. Samahani sana. Samahani sana. Huwezi kunipa riski mtu mjinga kama yeye kichwa mviringo.
Mimi sio
Nimepita pale wapi UFM, si watoto wanaambia wewe ndio tumwambie yule mshamba mwenzio. Tuki
mimi mshamba. Karibu ndio tuongea na Tanzania hapa, wajulishe bidhaa zetu. Karibu. Kwa maana kabisa ndugu wangu.
maisha bwana. Zamani alikuwa ananiogopa huyu. Muni yule muni.
Anagombea ubunge hapo. Ameacha. Anagombea ubunge ndio.
Kweli mganga Mungu mitishamba imani.
Wanakuuliza unachukua Kinondoni?
Sijui. Mimi na kabari bichi kwa tuheshimiane na habari.
Chukua askari.
Jamani wana habari, habari zenu? Kwema kabisa, wasomi hai. Jamani kama mnavyotuona hapa kwenye jambo letu, na jambo letu sio dogo. Kwa mimi pikipiki zangu binafsi Dotto Magari za TVS. Sawa jamani? Kwa wale wanaokuja kununua cash. Sawa, kwa ofa yangu mimi. Pale pale atanunua pikipiki yangu ya TVS cash nampa nini zawadi ya nini?
Smart kitochi, kishike cha smart kitochi.
Nini?
Uliambiwa soma kwa kataa.
Nenda mshamba, usinijue kwenye yangu. Jamani mnaona? Kwa yule anakuja kununua pikipiki zangu za TVS, pale pale nampa zawadi smart kitochi. Tofauti na huyu bwana jiko la gesi.
Makofi, nimemfundisha kajua.
Makofi kidogo. Nenda mshamba. Jamani mmenielewa na habari? Watanzania wote, kwa wale wa vijijini, Wachaga wenzangu, Wahaya, Wasukuma, Wapogoro, Wamanyema. Sawa jamani, naomba mje kwenye Changamka mkurugenzi wewe. Watu wanakusikiliza wewe. Mimi ndio nimekuajiri. Jamani, kwa wale ndugu zangu wote wafanya biashara sasa hivi mjue mmefurahi. Mambo mwaya mwaya, mmewekewa kitonga urais wa kimaisha. TVS hizi hapa.
Kwa hiyo yote atakuja kununua TVS tunampa zawadi ya smart kitochi yenye laini mbili. Kwa wale wa mikoani wasiojua programu zetu, kampuni yetu inaitwaje kiongozi?
Car and General. Car and General.
Jamani mnasikia ka?
And General.
Kwa hiyo tunapatikana wapi? Nchi nzima, sawa, Tanzania nzima na mikoa yote. Mtuone kwenye kampuni zetu, katika branch zetu, kwenye mawakala wetu, uliza nataka TVS, utapewa zawadi smart kitochi. Kwa wale wa Dar es Salaam na mikoani, si ndio? Mikoani ni gesi peke yake. Kwa hiyo ni Dar es Salaam. Unajua usije kugombanisha watu, watu wanataka kitochi hichi. Utampa mtu kweli? Mtu anakuja kununua pikipiki 10, utampa hizi 10.
Na mfano sisi tumechukua pikipiki leo Dar es Salaam. Kwa sababu tunachukua pikipiki zetu hizi Dar es Salaam. Mfano tutaonyesha hapa, tunachukua simu smart kitochi moja mimoja. Kwa sababu tunachukua pikipiki Dar es Salaam. Nje ya mkoa, nikienda nje ya mkoa, nikichukua pikipiki, nachukua mtungi wangu wa gesi.
Jamani mmeelewa? Kwa wale wa Dar es Salaam wataonunua TVS kwa cash bila kukopa, atapata smart kitochi. Kwa wale wanataka kuwekeza kidogo kidogo, smart kitochi hakuna, si ndio mkurugenzi? Sawa, sasa mbona useme hiyo? Unajua kugombanisha watu. Kwa wale wanawekeza kidogo kidogo kama mimi hali ya chini, TVS hizi hapa, lete 500,000, lete 200,000. Ikijaa chukua pikipiki yako, chukua ndoto yako. Lakini hatuna zawadi. Kwa yule wa Dar es Salaam atakuja kutoa cash, bwana nimekuja kwa jina la Dotto Magari, kuna discount. Unachukua vitochi vyako unaondoka na TVS yako. Kwa hiyo sasa hivi jamani, maisha tumerahisisha. Maisha ni promo, maisha ni kukimbizana. Sawa jamani, kila mtu anatetea upande wake. Sawa. Maana sasa hivi kila mtu anauza hivi vitu, lakini sisi tunauza kwa juhudi juu na tumeboresha. Ukinunua pikipiki TVS kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam, unapewa smart kitochi. Ukiwa mkoani nje ya Dar es Salaam, unapewa mtungi wa gesi. Unaachaje kuja kwenye kampuni yetu ya TVS? Eti wewe kichwa mviringo.
Alafu unaona hivi, hebu shika hilo. Hii ilofungia simu hii. Hii ilofungia simu hii, kuna watu wanaiga kama hizi. Yaani wanaweka muonekano wetu. Sitaki kuwataja. Umeona simu ipo kwenye nini?
Mmeona eh?
Usiseme.
Kwa hiyo ogopeni matapeli.
Simu ipo kwenye nini?
Ogopeni matapeli.
Wanaiga muonekano wetu ili waonekane wanafanya vizuri mtaani. Lakini ukipanda pikipiki zao, ukishuka Tumburahati, mguu umekufa ganzi, kutembea unashindwa.
Sio mkufa ganzi, tumbo yote linacheza. Hii ina shock up, ina spring, yani ya kisasa. Ngoja uone.
Hebu naomba ufunguo wangu uko wapi?
Ngoja uone. Unaona vitu.
Ufunguo wangu uko wapi?
Nani ataniendesha? Nataka mwanadada aje kuniendesha.
Ah, mmoja naendesha. Pikipiki kwako.
Mimi pikipiki yangu aniendeshe dada.
Meneja
Meneja, weka mifunguo. Jamani, kama mnavyoona wana Dar es Salaam wote, wapambanaji, madereva boda boda. Jamani, maisha ndio haya tumerahisisha.
tulisema sio madereva, ni maafisa usafirishaji.
Maafisa usafirishaji. Maafisa usafirishaji.
Usafirishaji.
Maafisa usafirishaji.
Maafisa. Maafisa.
Maafisa Bwana samani, endelea wewe mdogo wangu si.
Anza kusema maafisa.
Maafisa
Toka hivyo, toka hivyo. Ah, meneja nje, mwache meneja ingie, kaa pale.
meneja kapa. Maafisa wa usafirishaji. Sawa. Wote mliokuwepo Dar es Salaam, zawadi yenu zipo. Njoo uchukue TVS kwenye kampuni yetu, tunakupa smart kitochi. Kampuni yetu inaitwaje meneja? Car General Car General Trading Limited. Sawa sawa. Jamani, mambo mwaya mwaya kumekucha. Uongo mnafiki kichwa mviringo. Hata kazi yeye anajua ina elimu. Huyu bwana huyu make sense ya nini huyu? Hata kazi ina elimu. Eti ndo anaenda kwa mbunge, jamani dunia hii.
Ah, kweli. Jamani, hapa meneja amenikumbusha kitu kimoja muhimu sana. Kwa wale wote maafisa usafirishaji. Maafisa usafirishaji. Ukinunua pikipiki ya TVS kwetu, tunakupa bima ya shilingi milioni 5.
Makofi.
Ambapo changamoto, wewe, pigeni makofi.
Makofi wewe. Jamani, kwa wale maafisa usafirishaji, ukinunua pikipiki yetu tunakupa bima ya milioni 5.
Changamoto yoyote 5. Changamoto yoyote utakayoipata.
Meneja, watu watalia na wewe. Bima milioni 5, usifanye mchezo. Jamani, watu wangu wote mliokuwa nje msogeni. Nje mna watu huko, watu wasafirishaji.
La pili, huyu bwana naona kainadi Dar es Salaam kwa wakwepa watu ambao wanakopa. Mheshimu mteja mdogo wangu.
Kwa nini?
Sasa mimi yote atakayekuja kukopa kidogo kidogo. Ukikopa kidogo kidogo na